Mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake wa Chama cha Mapinduzi UWT Taifa, Mary Chatanda, yuko kule mkoani Iringa kwenye kampeni kule. Nakumbuka mzee wetu Lukuvi bwana amefariki siku chache zilizopita.
Ndio.
Sasa kampeni tayari zimeshaanza kule, na mama yetu Mary Chatanda bwana, kuna kauli kaitoa kule. Hebu sikiliza kwanza alafu turudi hapa.
Da.
Sikiliza kwanza.
Mimi nasema nchi hii mimi ningekabidhiwa hata dakika moja tu. Yaani angenikabidhi Mama Samia asema kaa hapa dakika moja. Sijui kama wale watu wangekuwepo. CCM oye. Wamemkuta ndugu yetu mpendwa Dr. Samia mpole, mnyenyekevu, msikivu, mara anawasikiliza wakisema hivi amewasikiliza, mara amewafungulia walikuwa jela, mara ameenda kunywa nao vichai kule Ikulu.
Huyo ni mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake wa Chama cha Mapinduzi Taifa, mama yetu Mary Chatanda. Umemsikia vizuri?
Oscar, nimemsikia vizuri huku nikiwa nasikitika sana.
Kipi kimekusikitisha?
Bado hatujajifunza tulifikaje Oktoba 29. Ulikuwa ni mkusanyiko wa mambo mengi sana, tunaweza tukasema watu watasema hiki watasema hiki, lakini taifa letu halipo salama kama lilivyowahi kuwa zamani. Tusijidanganye kabisa, kwa sababu amani yetu ilisheki, na ndio maana unaona kuna tume Mheshimiwa Rais ameziunda hivi anaziunda. Hiyo ni moja ya njia ya kureconcile na kujua tulipokuwa, tulipotoka. Lakini ukisikia kauli kama hizi zinajenga chuki. Kwa mfano hiyo unataka kusema kwamba wasinge kuwepo angekifuta chama, chama kipo kwa mujibu wa sheria.
Ndio.
Wasinge kuwepo angewaua.
Najaribu kutazama wapi nimetoka, wapi nimetoka na hapa nilipo. Kila napofikiri wapi nimetoka, wapi nimetoka na hapa nilipo. Najiona mwenye bahati sana Baba, najiona mwenye kupendwa sana Baba, maana njia nilizopita hazikuwa salama, zilikuwa ni zenye miba na haikunichoma. Sababu ni nani? Sababu ni nani? Wewe ni sababu ya mimi kuwa nilivyo. Wewe ni sababu ya mimi kuwa nilivyo.
Wewe ni sababu ya mimi kuwa nilivyo. Wewe ni sababu ya mimi kuwa nilivyo. Umekuwa sababu ya kila kitu Bwana, kila kitu Bwana, sababu. Umekuwa sababu kwenye maisha yangu.
Utakavyo, sio mimi nitakavyo, nifanye upendavyo. Acha nifanye utakavyo, sio mimi nitakavyo, nifanye upendavyo. Wakunishika mkono, sina Mungu mwingine yawe, wakuniweka salama, uzima nilio nao, wakunishika mkono, sina Mungu mwingine yawe, wakuniweka salama, uzima nilio nao.